Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mheshimiwa maprofesa, madaktari, Mheshimiwa Ad-Doktor Al-Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, hafidhahullah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mashehe wote umetupiga bao. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akupe umri tawil. Waheshimiwa mashehe wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa taasisi mbalimbali, kwa ajili ya kuchunga muda tumeonelea kwamba tusiwataje watu wote kwa majina na kwa vyeo vyao ili tupate kuchunga muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla yetu hii makusudio yake ni kuweza kumpongeza ndugu yetu kipenzi chetu, lakini hakuyafanya haya, hayakuwa haya isipokuwa alijitwika na aya ambayo nimeitanguliza kuisoma, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aliweza kuifanya kazi yake ya ushekhe aliyopewa kwa kuingiliana na watu wa makabila mbalimbali, wa dini mbalimbali, kuweza kuiwezesha mji huu na nchi hii kuwa salama hakika kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya. Niseme kidogo historia ya Dar es Salaam, nikiwa mimi ni mtoto wa kindakindaki wa Dar es Salaam, wa kindakindaki wa Dar es Salaam. Tulikuwa hatuwezi kuishi hivi watu wa dini tofauti, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa katika hali mbaya kidogo. Lakini tuyajue kwamba tufahamu kuwa serikali nayo inapumua, serikali nayo ina relax completely, ina relax wakiona nchi ina amani, na amani mara nyingi sana inakamatwa na viongozi wa dini. Kwa utulivu huu umeweza kuifanya serikali na nchi kupiga hatua mbali kabisa za kimaendeleo na nchi kuwa tulivu. Lakini kinara wa jambo hili sisi tunakiri moja kwa moja, si mwingine ni mwenyekiti wetu Sheikh Alhad Musa ad-Doktor Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Naye hakuyafanya haya kwa kuzuka, ni kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa. Lakini hii leo tunafanya jambo ambalo fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tuna haki zote watu wa Dar es Salaam, mashehe ambao katika historia yetu inatuonesha kuwa ndiyo shekhe wa kwanza wa mkoa tokea uhuru wa nchi yetu kutunukiwa shahada ya PhD. Hata wakati naanza kuingia kusema nikamwambia shekhe, umetupiga bao, lakini mimi nitapiga mpaka uprofesa. Semeni amina. Mashekhe wa wilaya semeni amina. Ndio Sheikh Al-Hadi amekwenda na hadithi ya Mtume ambayo aichukua kipande cha mwisho, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Katika kama ni kiongozi, ili uendane na jamii lazima ujigawe, lazima ujigawe, lazima uchukue pande zote uweze kuziendesha. Kwa hilo shekhe umefaulu, na kutokana na tabia yako hiyo umeweza kucontrol mji wa Dar es Salaam. Kuongoza mkoa wa Dar es Salaam sio mchezo. Ni hatari. Kuna kila kitu katika mkoa huu, wajanja wako humu, wenye elimu wako humu, kila kitu kiko katika mkoa huu. Shekhe, umeumudu. Leo nitamke mbele za watu, mkoa wa Dar es Salaam umeumudu. Takbir. Anayo sifa nyingine ambayo tuna haki. Unajua tuna desturi wanadamu kusifiana baada ya kuona jeneza. Sasa unamwambia nini maiti?
Tuelezane ukweli ili mtu afanye ijtihad, afanye bidii katika zile alizokuwa nazo. Shekhe, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sifa ya kuunganisha watu. Mungu atakulipa. Viongozi wengi wanachemkia hapo, wanakuwa wao ni wao tu, wao ni wao tu, hawajajitanua kuunganisha watu. Nisiseme sana, makusudio yetu Qur'ani ishasema amma bi ni'mati rabbika fahadith. Leo tumekuja kuitangaza neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amempatia shekhe wetu kutuongoza vizuri, kuiongoza Dar es Salaam vizuri, kuiongoza Tanzania vizuri, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri, nasi tutakuwa ni kiigizo chema kwa kufuata shekhe wetu, nyendo zako na nyendo zako na mwenendo wako. Mwenyezi Mungu akukinge na hasadi za binadamu, maana kuna watu linawachoma hili. Narudia tena, maana kuna watu linawachoma hili, lakini shekhe, Mungu atakuhifadhi, isipokuwa umetuwekea historia kubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia patokee na shekhe mwingine naye atunikiwe shahada hiyo, nikiwemo mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.